Bwana, leo tuko na Seba Library 0788 150 06 na 0766 810 053. Seba Video Library pande za pale Mbulu madukani pale, barabara kuelekea Mangola. Barabara kuelekea Magara. Jamaa ametisha sana pande za pale, anauza kila kitu kasoro bangi tu na madawa kulevya. Kebo zote, beti, sio mawaya waya, masimu, kila kitu yani. Yani pale ni soko lake la Kariakoo kalihamishia pale. Maspika, kila kitu, na analipa kodi fresh tu bila tabu. Kwa msiende kumbamba. Mtaalamu anaita Seba Video Library pande za pale Mbulu, barabara kuelekea Magara. Duka kubwa kuliko maduka yote Mbulu. Fika pale, pata huduma safi kabisa. Lakini pia pata na movie ukihitaji pale. Zote za Full Respect Family zinapatikana pale. Cha kwamba anauza kila kitu, tafikiri Mchaga paka mafuta taa. Hatari. Okay, tunasonga mbele katika sehemu ya 70. Tuko na picha wanaita Lady Liar katika studio za Full Respect Family, The Real Voice Maf DJ na Washa. Hiyo. Aha.
Ekoti te, ekoti te, ekoti te, ekoti te, ekoti te,
Chanel Chabani, Milade,
Baadaye.
ekoti te.
Asante. Tunasonga mbele zaidi zaidi na zaidi. Kwa hivyo binti anazidi kumhadisia bibi, na sisi pia tunapata story ya bibi Donsian baada ya kuchomoka ile siku. Hii kwake ilikuwa ni kama adhabu, kwa sababu amejikuta akijihukumu sana kwa kitendo cha kumuua mama yule. Anajihukumu kila saa.
来，把药吃了。
Bibi anamwambia ilikuwa ni wakati wako madawa. Hii ni kumbukumbu sasa ya awali, wakati wako kupata dawa. Leta ubisha, analazimishwa.
臭你想烫死我？
Anatema. We mzee, nimekwambia niache, mimi nataka nife.
哼，你还是
Bibi akamwambia mpuuzi nini wewe, unanisumbua.
你还有心，既然有心，就不要做个活死人。
Wewe unataka kuwa zombi au? Kama una moyo bado ni mwanadamu.
什么伤痛？你是
Nataka ulijue hili. Inawezekana ulifanya mistake awali, ukatenda makosa, pengine hata uliua mtu.
你想以死来，
Lakini jua kitu kimoja kwamba
也不成全
kama Mungu hajayachukua maisha yako na bado uko hai, inamaanisha Mungu amekukubali tena na amekupa nafasi nyingine mpya ya kutengeneza.
也。
Unaweza kuwa na maisha yaliyo bora tu siku zijazo kwa imani.
要死
Biblia anasema maisha, sitamani kuishi tena, natamani kufa.
自己
Na ndilo chaguo nililonalo.
你现在的命就是我的，
Bibi anambia nimekusaidia mimi, maana yake wewe ni wangu. Kwa hiyo wewe uso wako, maisha yako mimi ndio niliona na thamani nikakusaidia.
让
Kwa hiyo inabidi unisikilize na utulie hapa ndani, usiniletee upumbavu.
不动，直到有一天，想
Mpaka siku utakapoona umuhimu. Sije ukafa, usife.
用的办法。
Sasa bado ni kumbukumbu. Bibi anakumbuka kwamba anambia ile siku uliamua kutoroka,
啊，我以为你，
ukanitoroka, nikajua hutorudi tena, utaenda kujiua huko. Sasa sababu ya kurudi ni nini? Bibi anasema baada ya kukimbia kwenda mbali nikakutana na mtu aliyejeruhiwa. Sasa ndio ile siku ya tukio la jamaa kupigwa risasi.
帮我，
Yule mtu alikuwa katika hali mbaya sana na niliamua kumsaidia. Moyo wangu kaniambia hakuna yoyote awezaye kuokoa maisha ya mtu huyu bali ni wewe. Ndio maana mwanzo nikasema anayesababisha mimi kuishi ni watu wawili, mmoja ameshakufa na mwingine yuko hai. Kwa sababu mtu yuko hai, basi na mimi natamani kuishi. Ndio maana na mimi sikujiua mpaka leo nipo. Kama sio yeye angekufa. Kwa hiyo natamani apone. Sasa akamuuliza huyu mtu ni nani kwako?
也就是经常在你梦里出现的人。
Huyu mtu ndo anayetokea kwenye ndoto yako mara kwa mara. Tuache huyu. Huyo mwingine ni nani? Huyo anayetokea kwenye ndoto anasema alikuwa ni mwanamke
我愿意用性命去交换他活。
ambaye nilikuwa radhi kuyatoa maisha yangu sadaka kwa ajili yake. Lakini pia naye alikuwa radhi kuyatoa maisha yangu sadaka kwa ajili maisha yake sadaka kwa ajili yangu.
你得
Ila nilitenda dhambi.
你得让
Bwana, utakuwa una sababu juu ya hilo.
好。
Sasa wewe ishi vizuri ili kukabili madeni ulionayo. Bibi anasema sihitaji. Nitaondoka baada ya mtu kupona.
不对吧？要是
Bibi mwenyewe ni kauzu kweli kweli.
他为什么一心想死？
Hakunaga binadamu anayekaa na kusubiri kufa. Wewe utapenda maisha saa so nyingi tu. Wewe subiria jamaa pone hapo.
怎么样？
Sasa
联络了，但是梁老
mawasiliano na Boss Leng yamefeli kabisa na binti amefukuzwa kule. Uwezekano kupata mashine za kuendesha kiwanda cha mail imeshindikana.
多，
Master anapewa taarifa bwana mtaalam Baizing King. Na Baizing King naye na Mr. na Boss Leng hawapatani. Angelitumia hata opportunity nafasi hii kwenda kuongea naye. Kwa wote kwa ujumla hawana kibali kwa huyo mtu. Sasa wanawaza wafanye nini kwa ajili ya kukomboa kampuni kiwanda, maana itakufa kweli.
算了，
Akamba acha hilo, tutafuta namna nyingine.
家的事
Tutaliongelea hili baadaye.
自己处理吧。啊，
Hakikisha Jensen anajua hataweza kulihandle hili, kwa hiyo tulia. Liache hivyo, nitajua jinsi ya kulipigania. Sasa Jinsi
点好。
tunakuja sasa upande wa pili kwa mwanamke yule msanii ambaye mara zote wanamuita Yomi, msanii ambaye mara zote Baizing King alikuwa mpenzi wake kabla hajampata Jinsiang.
对了，
Ni mwanamke ambaye anapenda sana kujiweka fiti kila saa.
让他在外面等。
Leo ana appointment kwa anajiremba nakwambia.
你看错了吧？
好久不见。
Ambaye amekuja kutembelewa na Baizing King.
是。
Bibi hajategemea. Kawaida, si kawaida. Maana anampenda mwanaume huyu sana, lakini jamaa anaga story naye. Anamuuliza vipi mpenzi?
有没有？
Leo utakuwa free?
哎，
Bibi anasema ndio, lakini umeshaoa bwana. Shangaa uko na umeoa lakini bado tu umekuwa na unakuwa na muda na mimi.
好了，你今天不用
Anasema nataka tuzungumze. Kama utakuwa na muda twende nyumbani kwangu, tuongee mawili matatu.
二爷，这是
Second master.
陪我。
Anasema ndio.
从他嫁入白府，每天不是吵架，就是看他摆张扑克脸。
Wakati wote napomtazama yule binti na kukumbuka vizuri sana.
你现在还需要我陪吗？
Binti basi hamna shida.
已经，
Kama lengo lako ni kupata kampani yangu na ingawa na mke wako jinsi yangu.
你
Nakumbuka ile siku nini ulikifanya mbele ya waandishi wa habari, sikukuelewa. Akabana yalipita amepita. Tena amemjia bibia na zawadi.
这不是好莱坞女星琼克劳？
Sasa ijulikane Baizing King ana maana gani, lakini usipoteze target na lengo.
你再看，
Lengo liko pale pale. Kampuni ya binti inatakiwa endelee kazi na ipate mashine mpya zipatikane. Sasa mbinu ya kupata mashine kidogo, jamaa anatumia triki kubwa sana. Akamvisha binti upete na nini ile bangi ile hereni safi kabisa, akamwomba kampa tena kwa kumhakikishia kwamba sijali, twende nyumbani kwangu.
哇，好漂亮啊，好看吗？
Jamani, inapendeza nzuri kweli kweli. Ndio.
既然二爷都已经来看我了，那我就光明正大的陪二爷回白府喝两杯，如何？
当然好了。
Nafikiri ni wazo zuri kama unataka twende nyumbani.
有说有笑，
Wakafika mpaka nyumbani sasa.
因为我包下了整栋百乐门，好多女
Binti ametoka kwenye misele yake, amefukuzwa kule kwa Boss Leng. Anafika nakuta mheshimiwa amekuja na mwanamke mwingine. Mastori ya mapenzi mapenzi yanapigwa hapo ndani. Jamaa akavuta fegi kubwa. Ba vipi? Bibi anasema leo ni siku yangu birthday. Unataka celebrate? Ambaye ndio unataka tufurahie vipi? Jinsi yangu ameingia nihisi kuchanganyikiwa.
爷喝个，
Bibi alivyoona hivi ndo akataka kumuumiza roho kabisa. Second master jamani. Mchokozi. Anaangalia tu anakosa.
看来您结，
Uko sahihi kabisa second master.
您说
Inaonekana umekuwa mpweke sana toka umeoa. Inawezekana mke wako bado hayuko vizuri sana katika kuhakikisha kwamba ana recover feelings zako.
Binti akaona asiache kusema neno kama second master.
厂的
Yaani mimi nawaza kampuni itaendea, kiwanda kitasongaje? Wewe huo muda wa kuwaza unahangaika na wanawake kama sasa.
我昨晚忙了，
Mimi wewe ulisema kila kitu utakea. Nimekuachia, pambana na hali yako mwenyewe.
哦，你这个太太还真像你所说的那样无趣，
Inaonekana mke wako anapenda sana makazi na makampuni, hapendi mume, ndio maana mambo yanakuwa hivi.
人味儿都没有，怪不得二爷会来找我呢。
不用理他。
Vipi utanipigia keyboard kinanda? Rising King.
时候变得那么长舌了，
Binti anamshangaa sana.
说你自己的新婚生活有多不愉快吗？
Unataka kuifanya ndoa ionekane haina furaha tu. Ai, akatangulia zake chumbani.
生气啊？
Kwa hiyo una hasira sio?
你是很没有意思啊。
Wewe mimi sijali kuhusu wewe, kwa sababu hujali kuhusu mimi basi mimi nimetafuta mtu mwingine anayejali kuhusu mimi.
来陪
Wewe jali yale ya kwako naye ajali. Mimi nitajali ya kwangu ndo kama haya.
不在意。
Binti basi sitajali, fanya unavyofanya. Kama sawa, wewe pambana na matatizo ya kampuni yako mwenyewe, wala usinishirikishe. Mimi nakula maisha hapa.
没有亲眼看见，还真不知道二爷现在的生活如此的糟乱。
不用理他。
Haya, basi binti anasema tafadhali nifanyie chochote bana, leo ni birthday yangu.
想要二爷怎么对蒋欣
Nahitaji mambo mengi, ni treat vizuri, yani nipendeze.
道吗？
Fanyie kila kitu. Mtaalamu akamfanyia binti yote.
除了梁老板之外，
Sasa huko binti anagawa, alimuuliza vipi Shigwa, kuna lolote umelipata kuhusu kupata mashine? Anasema hamna. Nimehangaika, majibu ni hakuna. Kampuni moja tu naingiza na ndio hiyo. Boss Lang na amegoma kukuuzia. Bibi anasema nafikiri nitapata solution muda.
点题啊！
Muda si mrefu kumbe walishatoka out wakanunua vitu vingi na nini, si ni birthday ya huyu. Gauni moja zuri sana bibi akaleta akavalishwa.
啊，裙子啊，
Anasema ile gauni bwana, niliwahi kukuona siku moja umevaa kama hili.
好的，
Na mimi nikamwambia second master, na mimi nataka gauni kama hili.
穿了
Imekuwa zawadi yangu nzuri sana katika birthday leo.
这条裙，
Naonekana nimependeza nikilivaa. Tena napendeza hata kumliko, si ndio, kuliko hata yeye.
二爷今天特地给我买的香水，
Lakini pia second master nashukuru kwa kununulia perfume moja nzuri sana. Perfume hii safi kabisa. Ukanieleza na maneno mazito.
香水，
Hii perfume imeandikwa Joy. Bibi naye anakumbuka alishapewaga perfume hii.
那个设计师给他取
Nilichagua ile jina mahususi kwa sababu nataka uwe ni mwanamke mwenye furaha siku zote za maisha yako.
一抹亮色，
Kwa nikachukua perfume yenye jina linalomaanisha furaha. Yote ni kama vile anamuumiza sasa Jinsi. Sasa jumlisha matatizo ya kampuni.
一个。
Na bado ndoa inampa tabu, wanaume anabalisha, anamnyanyasa, anamletea mwanamke mpaka nyumbani.
那都是用来骗无知少女的。
没错，
Anakubali kila kitu sawa, hamna shida. Fanya unavyoweza. Mimi nimeridhia, sina tabu.
骗得人家团团转，还害得人家家破。
Mimi nahangaika peke yangu hapa, silali. Unazidi kuniumiza tu. Fanya.
你说话也太夸张了吧？哪有什么受害者？这些年来，在二爷身边的白女郎可都是心甘
Anaomba kujua mwanamke anayepaswa kuwa na white off ni yupi?
一刻
Eh? Oh, umekosea target nakwambia.
的。
Wanawake kama sisi ndo tunafaa kuwa na Bai King, si ndio?
心智成熟的女人果然是不。
Mbe ndio. Mwanamke ananijua vizuri mimi basi ndio anayefaidi vizuri.
走。
Unataka kusikia piano ninavyoipiga? Si njoo nikupigie piano. Kakaa pale. Jamaa akashika key pale taratibu.
不打扰你们了。
Sihitaji kusikiliza upuuzi wenu wala sikei, sijali. Wakamwacha pale jamaa anamtwangia bibie piano. Ila sasa Mei alishtukia issue. Hii ni ghafla, mtu ghafla tu unanitafuta na unanipenda, mara ma shopping mara manini. Alihisi lazima huyu jamaa anafanya hivi kwa sababu fulani.
真没想，一向
Sikufikiri hili kabla, lakini nimelifikiri sasa na lazima niulize.
欢喜。
可没想到，
Sijawahi kutegemea kama
你也提醒了我，
wewe ungeweza kuwa mwema kwa mwanamke. Nimeanza kuona ukiwa mwema kwa jinsi yangu, lakini nini kimetokea ghafla?
认识的那个
Unakuja kuonyesha mapenzi mazito kwangu ghafla. Lazima kuna target. Bibi akamsogelea.
这些年在外面
Sasa mimi nafikiri haya mambo yote sikuweza kuyaona na uvumi ambao unaendelea mtaani na kama hayo. Huenda kuna kitu ambacho Second Master unataka kutoka kwangu.
是问，
Sasa ni vizuri usizunguke sana.
请
Niambie moja kwa moja. Maana nakumbuka zile siku kuna matukio mengi mengi tu ulinifanyia mbele ya waandishi wa habari,
我复合，但是
na kama vile maeneo tulishaachana, ila mimi nakupenda paka basi. Hata ukiniambia chochote mimi nakubali. Naomba niambie shida nini? Jamaa akamba fine.
为了更取信于记者，我希望你能上演一出向我求婚
Hey, kuna mambo ulifanya.
白府的二爷。
Sasa uahidi kwamba kuna mambo mengi ulifanya. Sasa leo unafanya hivi kwa sababu zipi? Lazima nijue. Jamaa akamwambia kuna shida ndogo, na mimi nitakoa baada ya kulitatua hili tatizo.
白老，
White Wolf,
你对我这么好，
usini treat sawa. Twende moja kwa moja kwenye pointi. Unataka nini?
我心知肚明。
Basi mtaalam, kuna kitu anataka kwa binti ni kikubwa tu, na huyu binti ana uwezo mkubwa wa kumsaidia. Ndio maana alitumia triki ndefu sana kumfikia. Sasa ni kitu gani na huyu binti atamsaidia nini? Bado tunazidi kusonga mbele. Hiyo hapo ni sehemu ya 70. 71 inakuja. Kaa mkao wenyewe.